In the page of history, leo tutasoma juu ya somo ambalo litalokuelezea juu ya historia ya mkoa wa Mjini Magharibi. Hii ni historia ambayo itakupa ufumbuzi na pia ufunuo ambao katika akili na kuelewa vitu vingi ambavyo watu wengi ambao walikuwa hawavifahamu. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vya msingi katika historia ambayo ya Mjini Magharibi kuwahi kutokea na kuandikwa katika Wikipedia mbalimbali ambazo zilizokuwa mahususi kwa kuandika na kujuailisha wanadamu juu ya mfumo uliokuwa kwa kipindi hicho. Hii kabla ya mapinduzi mwaka 1964. Zanzibar iligawiwa kijiografia katika maeneo makubwa matatu yaliyopewa hadhi ya wilaya ambayo ni wilaya ya Mjini Magharibi, pia wilaya ambayo iliyokuwa ya Shamba na wilaya ya huko Pemba. Kutokana na hali hiyo, Zanzibar baada ya mapinduzi ikayapa maeneo hayo hadhi ya kuwa mikoa, hivyo kuifanya Zanzibar kugawika katika mikoa miwili Unguja na mkoa mmoja Pemba. Pia Zanzibar iligawiwa katika midiriati ambayo iliyo 10, ambapo kwa Unguja ilikuwa ni 6 na Pemba ilikuwa ni 4. Kwa wakati huo eneo la mkoa Mjini Magharibi ambalo lilijulikana kama mjini ama mkoa wa Mjini, ambao umegawiwa katika midiriati mjini na midiriati ya shamba. Baadaye midiriati zikatiwa wilaya na viongozi waliotawala kwa kipindi hicho, yani viongozi walio wakuu wa wilaya, area ambayo iliitwa Commission. Katika miaka 1970 Zanzibar iligawiwa katika mikoa ambayo iliyo minne iliyojumuisha mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kusini, mkoa wa Kaskazini na pia mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo mkoa wa Mjini Magharibi iligawiwa katika wilaya ya Mjini Magharibi. Mikoa yote ya Zanzibar ikiwemo mkoa wa Mjini Magharibi ilikuwa ni nchini ya ofisi ya rais kuanzia wakati wa mapinduzi hadi ilipoanzishwa ofisi ya waziri kiongozi kwa toleo la tarehe 3 Mei mwaka 1984. Toleo la mabadiliko ya wizara na idara zake, ofisi za mikoa ikiwemo mkoa Mjini Magharibi. Miaka ya mwaka 2000, wakati huo utawala wa Dr. Salmin Amour, ziliwakilisha nchi pia na wizara mbalimbali, tawala za mikoa na vikosi vya SMZ, yani vikosi vya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, hadi mwaka 2010 zilipopelekwa nchini ya ofisi ya rais mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar. Katika kipindi cha mwaka 1980 mkoa Mjini Magharibi ulikuwa na majimbo yaliyo 13, ambapo majimbo 11 ya wilaya ya mjini, ambapo majimbo yaliyo mawili wilaya ya Mjini Magharibi, majimbo yaliyokuwa yakiongozwa na chama ambacho kilichotawala, yani chama kilichoshika hatamu katika sehemu hiyo ama katika nchi. Chama kimoja ambacho kilichokuwa kimeshika hatamu ndicho kilichogawa na kilichokuwa na mamlaka kuu na pia kilichokuwa na nguvu jinsi ya kukontrol na kueleza mfumo wa ugawaji wa majimbo hayo. Na pia ilipokuja mfumo wa chama kimoja ambao ni watendaji waliowakilisha serikali hadi mwaka 1986 ulipowezeshwa mfumo wa kutengenezesha uongozi wa chama na serikali kwa wakuu wa mikoa Na wilaya mbalimbali. Makubwa zaidi ya kutengenezeshwa chama na serikali ama kwa kutenganishwa chama na serikali yaliyotokea Juni mwaka 1992 ilipoanzishwa mfumo wa vyama vilivyo vingi baada ya mapinduzi mwaka 1964. Ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ilikuwa ikitumika jengo linaloitwa kwa sasa ZBC TV hivi sasa, ambalo linaitwa kwa jina lililokuwa la kitaalamu, yani Karume House, ambalo kabla ya mapinduzi lilijulikana kwa jina la Halifa Hall. Katika miaka 1970 ofisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ilikuwa likitumika jengo la Majestic Cinema na baadaye ofisi ya mkoa na wilaya ya Mjini Magharibi, jengo la manispaa Baharmal Building, na baadaye ilhamia jengo la sanaa na utamaduni Forodhani. Na katika mwaka 1991 afisi ilihamia Vuga hadi hii leo. Wakuu wa mikoa waliongoza Mjini Magharibi ambao waliofahamika kwa jina na miaka ambayo waliotawala zaidi. Hawa ni katika wakuu wa mikoa waliotawala katika sehemu ambayo ya Mjini Magharibi ambao waliotajwa katika sehemu mbalimbali ambazo za majarida ambayo yalikuwa yamebobea zaidi na uandishi uliokuwa na uyakinifu ulio mkubwa katika simulizi ambazo za vitabu na pia katika Wikipedia ambazo zenye kamusi zilizo huru na pia kamusi zilizo wazi zilizoandikwa na wabobezi wa maandishi mbalimbali. Makala hii iliandikwa katika afisi kuu ya Rais, tawala za mikoa na idara maalumu za SMZ, afisi ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi. Ilitaja juu ya watu ambao wakuu wa mikoa waliowahi kutawala katika sehemu hii ambayo ya Mjini Magharibi waliofahamika kwa jina Ali Mwinyi mwaka 1964 hadi mwaka 1965. Pia Mdungi Usi, huyu ilikuwa ni mkuu wa mkoa ambaye aliyotawala katika Mjini Magharibi mwaka 1965, na vile vile Tawakal Hamis mwaka 1969 na pia Saidi Washoto mwaka 1969 hadi mwaka 1981 na pia Twahir Silima mwaka 1983 hadi mwaka 1985. Rajab Her Yusuf mwaka 1985 ambaye pia alitawala mpaka mwaka 1986, lakini ilikuwa katika ugawaji wa ofisi na pia katika mamlaka kuu za kiserikali aligawiwa, na katika uandishi ulioandikwa hakutawala zaidi ya mwaka ulio mmoja. Pia Ame Mohammed huyu alitawala mwaka 1985. Ramadhan Said huyu alitawala katika wilaya ama alikuwa hana wizara maalumu. Ishau Abdallah Hamis mwaka 1990 hadi mwaka 1991. Salum Juma Othman mwaka 1991 pia mpaka mwaka 1995. Abdullah Rashid mwaka 1995 hadi mwaka 1998, na mamia ya wakuu wa mikoa ambao ni kuwataja hapa sitowamaliza, ambao waliwahi kutawala katika mkuu wa mkoa ambao wa Mjini Magharibi. Hii ni In the Page of History ambayo imekuletea makala hii iliyoandikwa katika kurasa ya afisi kuu ya Rais ya tawala za mikoa na idara maalumu za SMZ, afisi kuu ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Hii ilikuwa ni katika kamusi kuu ambazo zilizo wazi na zilizo huru zilizoandikwa kwa historia ya mfumo ambayo inaelezea juu ya mfumo ambao ulioandikwa kwa uandishi uliokuwa yakinifu zaidi. Watu wengi walishadidia na kuandika makala hii na kuisambaza kwa watu na pia kuandika katika sehemu mbalimbali ambazo za Wikipedia. Ni mfumo wa kihistoria ambao ulioandikwa humu. Pia inaelezea juu ya elimu ambayo ya utambuzi juu Ya watu waliokushapita ambao waliotawala kwa kipindi hicho na mpaka kipindi hichi cha sasa. Hii ni In the Page of History ambayo imekuletea makala hii mahususi juu ya kukutambulisha na kupa elimu ambayo iliyokuwa watu wengi hawajaifahamu na pia kukaa na pia kuanza kuzungumza vitu ambavyo vilivyokuwa havimo na wala havipo katika msingi ambao uliokuwa wa kielimu zaidi. Yeah, ikiwa una elimu zaidi utatambua zaidi, ama ukiwa huna elimu zaidi hautatambua, utazungumza yaliyozungumzwa vilivyo ambavyo sivyo. Hii ni In the Page of History. Jina langu Murtala Kimara, Professor of History. Asante sana.